Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Shida ni nini?
Kibaya zaidi wana Simba unawasemea. Kama sina furaha mimi ningeimba. Asiyekuwa na furaha anaonekana usoni, mimi ningeimba. Na ndio maana nimeimba kibao cha Malaika, nashindwa na mali sina. Sijui wala nifanyeje, nashindwa na mali sina. Ningemuoa malaika. Simba inakupa burudani. Ligi sasa hivi ndio katika ushindani wa kweli. Haki watu wanaiona. Siku zote nazungumzia haki, nazungumzia na nini? Na batili. Haki watu wanaiona. Sheria 17 zinakwenda kutafsiriwa. Watu wanatoka mpiloni, mioyo yao imetulia kuona namna ambayo haki imefanyaje. Tuache ujanja ujanja. Tuna ligi bora katika bara la Afrika, lakini tusitafute mabingwa ambao sio bora.
Kisugu, leo kama tumemwona Saido Ntibazonkiza amewaaga kinamna fulani hivi, kama mnaona D mbili watoto wa mjini wanasema basi utaelewa.
Shida mwandishi tafsiri. Mimi niosoma Cuba najua namna ambavyo tafsiri ya mtu hata mdomo wake ukiwa anasema kwa mbali. Saido hakuaga, Saido alikuwa anasema leo tunashinda 5.
Na
Hey. Kwa hiyo dhamira na nia Simba shinde ngapi?
Kumbe aliziona.
5. Sasa kwa bahati mbaya zimepatikana ni, lakini dhamira na nia kunyanyua mkono ilikuwa Simba atakiwa ashinde 5.
Lakini pia tukija tukiangazia kwenye kelele za mitandaoni tunashuhudia watani wenu wamezidi kuchagiza kuhusiana na ushindi wao na ubingwa. Wanasema pale Msimbazi, na wewe ni mwenyeji wa kule Kariakoo, wamesema wanaweka kituo pale wakiwa wanafanya paredi lao.
Siku zote kazi ya mtoto anafurahi baada ya baba yake mzazi kumletea riziki na yeye kula. Lakini sifa ya mtoto huwa hajui namna ambavyo baba alivyotafuta hiyo mali mpaka yakafanyaje? Akala. Lakini baba ndani ya nafsi yake, ndani ya nafsi yake inakwenda inamuuma, anajua mwanangu alichokula si za halali. Kwa hiyo wao kufanya paredi, wao kushangilia ni jambo la kawaida, lakini iko siku mwanadamu mwenye akili timamu anapewa muda kukaa kutafakari, anaona kabisa haki ya kutendeka ndio imetupelekea nini sisi tupate furaha.
Okay. Bwana, umemsikia K hapo anasema kwamba ulimdanganya bwana kuhusiana na kiwango cha Omar Jobe.
Umemsikiliza K vizuri, umemwambia Pa Omar Jobe.
Ulimdanganya kwamba huyu ni mchezaji hatari, ana magoli mengi alikotoka.
Football kuna kitu kinaitwa kuna nini mazingira. Umeona vizuri? Kuna muda mwingine mazingira yanaweza kufanyaje? Kukutoa. Hii hali ambayo inamkuta Jobe, hawa vijana wa leo wanaona tu Jobe amemkuta, lakini nenda wakaangalia, kuna mchezaji alikuja hapa alikuwa anaitwa Patrick Kiongela. Tunamchukua kutoka Kenya kule mfungaji bora, lakini alikuja hapa alishindwa kufanya vizuri. Kuna mchezaji tulimleta alikuwa anaitwa Selemani Serukuma, anatoka kule kuwa mfungaji, amekuja Tanzania. Kwa hiyo kuna muda mwingine mchezaji anashindwa kuadapt nini mazingira. This is football.
Ndio kilichomkuta kwa Jobe.
Lakini kibaya zaidi, kuna propaganda ambayo inatengenezwa. Kuna mcheza mziki amekuja nchi hii anawaburudisha watu kwenye kambi tu kwa mapolini kwa Kigamboni, nyie msemi. Amekuja siku hiyo alikuwa anazunguka tu pale Taifa anaonyesha vidole, yupo au hayupo? Mbona hamtaki kuoji?
Nani?
Yeah.
Alitambulishwa taifa? Alitambulishwa taifa baba.
Mtu aliyetambulishwa taifa ni Skudu Makudubela.
Ah, kumbe unamjua eh?
Ndio aliyetambulishwa taifa.
Mzungumzeni naye, nendeni mkawaulize achezi, anaumwa. Wai Jobe.
Anasema kiwango kidogo.
Nimesema kuna muda mwingine mchezaji anashindwa kuadapt mazingira. Nimekutoleni mifano. Kuna mchezaji alikuja nchi anaitwa Juma Balinya, anatoka Uganda anafunga goli 18, anaondoka kwenye ligi ya Tanzania alifunga goli ngapi? Anatoka kwenye ligi ya Tanzania anakwenda kwenye ligi ya Kenya, amekwenda kufunga goli zaidi ya 7-8. This is football. Kwenye mpira ni jambo la kawaida. Why Simba? Nyinyi waandishi baadhi mlikuwa mnahoji watu wanasema Fred sio mchezaji, leo amebadilika, ndivyo sivyo? Ameletwa na nani? Eh?
Na Simba.
Haiwezekani mwanao kakiona kidole kizuri lakini nywele ukasema mbaya. Utakuwa wewe una shida.
Kwa hiyo unasema
Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tukubali. Ni kweli mchezaji hajafanya vizuri, lakini tuamini kwamba kuna muda kuna kuadapt nini mazingira.
Okay.
kwa hiyo Jobe ni
Wapinzani wenu kila kukicha wanazidi kushinda mechi zao. Hii ni kwamba ule msemo wa kila mmoja ashinde mechi zake bado mnautaka uendelee kwa wanasimba kwa mechi zilizobaki.
Tunaendelea kusema kwa sababu sisi tukishinda mechi zetu tunachukua nafasi ya pili. Kwa hiyo kila mmoja ashinde mechi zake ni msemo ambao upo, ni endelevu na itaendelea kufanyaje? Kuuzungumza. Sasa hivi ligi ndio imekuwa tamu, ligi imekuwa bora. Hakuna mwandishi wa habari asiyejua hilo. Watu wanang'ang'ania namna ambavyo kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika inapambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, tutakwenda kuwakilisha nchi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Babu Zaka anasema kwamba mechi zao wakicheza na wapinzani wao, nyinyi mnakuwa mashabiki wao wapinzani wao, ili muhakikishe kwamba wanapoteza alama, mkae pale ambapo wapo wao. Ni kweli bwana? Mna
Mshabiki wa kweli hawezi kuhama kwenda kushabikia timu nyingine. Lakini nyinyi mnahoji Babu Zaka, nendeni naye mkamhoji vizuri. Yeye shabiki wa timu gani? Azamu imezaliwa mwaka 2008.
Na imefanya.
Azamu imezaliwa mwaka 2008. Kwa hiyo nendeni na nyinyi mkamuulize shabiki wa timu gani anaombea timu gani ikicheza ishinde. Sisi tunaamini timu yetu ikicheza ndio tunakwenda kuiombea fanyeje? Ishinde.
Okay. Umezipata taarifa za watani wako kambi watakuja kuweka pale Msimbazi ya sherehe za ubingwa?
Ndio barabara kuu ya kwenda Mchafukoge lazima upite Msimbazi. Huwezi ukaenda Mchafukoge bila kupita wapi? Msimbazi.
Mchafukoge ndio wapi?
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo na mtoto mwenye nidhamu, aidha mali amepata kihalali au mali amepola, itafika mahala atakwenda kwa babake, atapiga magoti, baba, nilichokipata hiki. Kwa wao watakapokuja kwetu sisi tuna haki. Si ndio timu ya saba kwa ubora kwenye bara nini? Afrika. Kuleta kombe nyumbani kwetu ni haki yake, na endapo wanipokosa kuleta watakuwa waitendee haki klabu kubwa, wataonekana kwa nani? Majeuri.
Na mtawapokea.
Mwaka jana tuliwapokea kwa bendera na mwaka huu tutawapokea waje.
Na mnasubiri kwa hamu.
Inshallah tunaombea Mwenyezi Mungu aje. Tunapokea.
Ladack Chasambi, Kisugu, tumalizie na hii. Ladack Chasambi tunamuona jinsi gani kiwango chake kinazidi kuongezeka siku hadi siku. Hii toshe kusema ule mpira wa Mgunda ambao mnauongelea huko mjini ni mnauona sasa hivi.
Unapozungumzia Ladack Chasambi, unamzungumzia mchezaji bora sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unazungumzia vijana wachache ambao wanaoshuhudia mimi kuitwa katika national team wakati timu ina qualify kwa mara ya pili katika mashindano ya AFCON. Tunakwenda kucheza na kumbuka itakuwa Ivory Coast. Lakini Chasambi alikuwa katika kikosi ambacho tulichokwenda naye qualify kucheza na Niger, Morocco. Sio mara vizuri? Vijana wachache wenye vipaji vikubwa kwenye nchi hii. Kuwepo Simba si kwa bahati mbaya, kuwepo Simba kwa sababu ya uwezo wake. Mimi naamini hiki ambacho alichokionyesha ndio robo ambacho Chasambi anacho. Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda akiendelea kumwamini, na ninamwamini kwa uwezo wa Mgunda ataendelea kumwamini. Mimi naamini kuna makubwa sana atakuja kuonyesha Simba Sports na kuna makubwa atakuja kuifanyia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunampongeza, ni mchezaji ambaye tunampa support. Kikubwa tuendelee kumpa moyo. Pale ambapo anapokosea tuamini kwamba ni jambo la kawaida, tumtengeneze psychology, arudi katika nafasi yake, aendelee kufanyaje? Kufanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Nami niwashukuru waandishi wa habari, kazi nzuri. Nikiangalieni usoni mmefurahi. Timu bora katika bara la Afrika imepata ngapi nini pointi, na imani nikiangalia sura zenu pamoja na mioyo yenu, naamini mnamuomba Mwenyezi Mungu Simba aweze kufanikiwa kushika nafasi ya ngapi? Ya pili.